Tunaiangazia program tumishi ya ulinzi kwa watoto ambayo ni program tumishi ambayo inapaswa kutumiwa na wazazi pamoja na walezi. Google, kampuni ambayo ndio inamiliki program tumishi hii, imeipa jina kwa lugha ya Kiingereza ambayo inaitwa Google Family Link for Parents. Yaani ni program tumishi maalum kwa ajili ya wazazi na walezi. Kwa miongoni mwa watoto ambao wanakumbana na kadhia kwa sababu ya kutaka kufahamu mambo mengi ni umri kati ya miaka 13 hadi 16 au kushuka chini hapo, inategemea sasa na nchi husika kwamba inaruhusu kwa kiwango gani ama umri gani wa mtoto ambaye anaruhusiwa kuweza kumiliki kifaa cha kiteknohama. Tunaiangalia program tumishi hii ambayo inaitwa Family Link. Inaweza kumsaidia mzazi au mlezi kuweza kufahamu kwamba mtoto wake mwenye umri kuanzia miaka 13 mpaka 16 anavyotumia vifaa vyake vya kiteknohama, hasa katika kumlinda na kadhia mbalimbali ambazo anaweza kukumbana nazo akiwa kwenye mtandao ama anapotumia vifaa vya kiteknohama, kama umemnunulia au umempa zawadi, kwa sababu tunafahamu kuna wazazi ambao wananunulia simu vijana wadogo au watoto kuanzia umri wa miaka 13 hadi 16. Wataalamu wamekuwa wakishauri kwamba mtoto wa angalau atumie kifaa cha kiteknohama anapofikisha, kwa maana ya simu, basi awe nayo akishafikisha miaka 16, kwa sababu anaweza kutambua mambo mabaya kwa tofauti na mtoto chini ya umri huo. Kwa hiyo Family Link unaweza kuipakua katika App Store ama kwenye duka la app, kwa maana unaingia hapo, unaandika kwenye sehemu ya kutafuta Family Link, kisha andika, zipo nyingi, kwa hiyo utaandika Family Link kwenye ile sehemu ya kutafuta. Baada ya kuandika zitatokea mbalimbali, lakini ninayozungumzia ni hiyo ambayo inaonekana na sura ya watoto wawili hapo, ndio ambayo naizungumzia, Google Family Link. Hizo unaweza kuzikuta tofauti tofauti zinazoweka ulinzi kwa watoto kama unavyotazama hapo, lakini leo mimi naizungumzia zaidi hii Google Family Link ambayo inaonyesha sura za watoto wawili hapo. Itakutana na hayo maelezo ambayo niliyatoa awali, na unaweza kugundua katika miongoni mwa maelezo hayo yanaeleza kwamba pia kuwa msimamizi wa maudhui ambayo ni mazuri kwa mtoto wako anapotazama, inakusaidia kuweza kujua program tumishi ambazo mtoto wako anatumia. Pia unaweza kuona anachokitazama mtoto wako kwenye simu yako wewe. Kumbuka hii ni simu yake ambayo anaimiliki, lakini wewe pia unaweza kuona kupitia simu yako vile vile ama kifaa kingine cha kiteknohama. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya namna ambavyo inafanya kazi, na ni program tumishi ambayo ilitoka mwaka 2017. Kwa hiyo utaifungua, ukishaipakua, kitu cha kwanza itakachokwambia ni hiyo inakusaidia kuweza kuona kidijitali mtoto wako anachokifanya. Pia kumwekea muda maalum wa yeye kuwepo katika vifaa vya kiteknohama ndani ya siku moja ama siku husika au usiku, au iwe ni mchana au jioni au usiku. Jambo la lingine ni kwamba kama nilivyoeleza awali, inakusaidia wewe kuzuia baadhi ya program tumishi ambazo sio nzuri kwa mtoto wako. Inakupa nafasi ya kuruhusu au kuzizuia. Kwa hiyo utakuwa na huo wigo wa kuruhusu na kuzuia.
Itakusaidia kujua kutambua mahali ambapo simu ya mtoto wako ilipo au kifaa chake cha kiteknohama ambacho anakitumia. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa itakuuliza kutumia Bluetooth na utaruhusu hapo. Baada hasa hapa nazungumzia baada sasa ya kuwa umeshaiweka kwenye simu yako na mwongozo. Kwa hiyo nakwambia kabla ya kuanza utairuhusu namna hiyo iweze kutumia Bluetooth, kwa maana ya kufanya mawasiliano kwa Bluetooth. Itakuonyesha hapo wewe tayari ni manager wa unayesimamia familia yako katika masuala ya matumizi ya vifaa vya kiteknohama. Lakini pia itakusaidia kutengeneza anwani ya Gmail ya mtoto wako. Kwa hiyo kama mtoto wako hana anwani ya Gmail, itakusaidia pia kutengeneza anwani yake ya Gmail. Unaweza ukamtengenezea, na unamfanyia hivi ili kuweza kuunganisha kifaa chako ama simu yako pamoja na simu yake, ama kifaa chake cha kiteknohama pamoja na cha kwako. Hili ni daraja la kuweza kuona yale ambayo nimekufahamisha. Kwa hiyo itakuletea. Baada ya hapo utachukua simu yake na kisha utaingia katika Google Family Link ya simu ya huyo mtoto wako sasa, ambayo tayari utakuwa umeshaipakua. Baada ya hapo itakuletea namba, na hizo namba ambazo ni access code, namba maalum kwa ajili ya kuziweka katika simu au kifaa cha mtoto wako ili kiweze kuwasiliana na simu yako ambayo wewe unaitumia sasa. Itaweza kukusaidia kuweza kuyafanya na kujua kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo kama mtoto hana akaunti ya Gmail itakupeleka hapo. Jambo la kwanza ni kutengeneza Gmail yake, ama kwa maana ya Google account ya mtoto. Utaingia hapo, uta create ama utatengeneza akaunti yake ama akaunti ya mtoto wako. Utaandika jina lake la kwanza, alafu utaandika jina lake la pili. Ukishamaliza, na nakwambia kabisa ni jambo la kitendo hicho ni cha dakika 10 tu. Ukishamaliza basi utakuwa unaona mtoto wako anachokifanya na utaweza kuzuia vitu gani asiviangalie na kwa wakati gani angalie, anakuwepo kwenye mtandao kwa wakati gani, huu ni muda wake wa kusoma, huu ni muda wake wa kulala na kadhalika na kadhalika. Kumbuka usisahau kuendelea kusubscribe katika channel yangu hii. Utakuwa unapata video hizi makini kabisa za kiteknohama kila ninapoziweka.